Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Tiffah,
Tiffah Dangote.
Princess Tiffah, au tunasema ni mrembo hivi.
Yeah, mrembo wa Diamond huyo.
Princess aga ni mtoto wa mfalme wa kike.
Yeah.
Mtoto wa kimfalme wa kike anaitwa princess na mtoto wa mfalme wa kiume anaitwa prince.
Yeah, princess.
So kwa wale ambao jamani kidogo English imepita kushoto, ndo hivyo kwamba princess ni mtoto wa mfalme king. Ndio maana Diamond anajiita Simba. Simba manake ni mfalme wa jango. Hivi mfalme wa msitu aga ni nani?
King of Lion. King of the jungle. Huwa ni simba sijui.
Aga ni simba au elephant?
Ni simba, tembo. Amna, yule huwa ni simba sijui.
Eh?
Simba na simba ndo aga wamta king of jungle, king of the jungle. Yeah.
Sasa Princess Tiffah leo tena bwana akaweza kuibuka na stori nyingine ambayo tumeona ni bora tukusogezee ikiwa bado ni mapema kabisa. Siku za hivi zilikuwa siku za nyuma kidogo, zimepita kama takriban mwezi sasa au wiki kadhaa zimeweza kupita.
Yeah. Yeah.
Tuweza kuwaletea moja kati ya stori hivi kwamba Tiffah bwana alionekana anaomba,
Kuna maombi.
alikuwa anaomba Mungu. Unaona, alikuwa anamuomba Mungu, alikuwa na maombi bwana, akawa anaombea pale vitu tofauti tofauti, anaombea jiko nini, vijiko, sijui masufuria, akamwombea baba yake, akamwombea mama yake, yani kila kitu kwa kweli ambacho Tiffah kilikuwa kinakuja akilini mwake alikuwa anali.
Anamwombea baba yake, akamwombea mama yake.
Sasa kama tunavyofahamu kwamba leo bwana ni siku ya Idi.
Yeah.
Leo ni siku ya Idi na Tiffah ameamua kuibuka tena na maombi, unajua zile kufanya maombi special kwa ajili ya hii siku ya Idi.
Kufanya maombi. Kweli.
So ameweza Zarina Hassan kuchukua video kama tunavyofahamu bwana, anafahamu, anatambua kwamba mtoto wake ni moja kati ya watoto ambao wana akili sana.
Anakwambia one day Watanzania mtakuja mjivunie kuwa na mtoto huyu na kusema huyu mtoto ni hatari sana.
Kweli.
Lakini Tanzania kuna watoto ni vichwa, wana akili sana.
Mtoto vichwa, mtoto ana akili. Zari bwana anatakiwa ufanye utafiti kwanza.
Kwa hiyo kwanza ndio utoe kwamba mtakuja mjivunie.
Sawa, ni mtoto wetu, ana akili safi, lakini si kusema kwamba eti ndo mtoto ambaye yani ndo ile yani
Mtakuja watikise Tanzania. Kwa wale watoto ambao wana miaka 4 Tanzania nzima na Tiffah tukimweka, kwa hiyo Tiffah ndo kichwa.
Tiffah ndo anaongoza.
Kuna watoto ni hatari.
Mtoto ni hatari.
Ni hatari sana.
Mtoto ni hatari. Mimi kuna jirani yangu hapa hivi, mimi sina mtoto lakini kuna jirani yangu hivi ana mtoto ni hatari.
Mtoto yeye ndio watoto ambao kutana anataja hadi nchi ndogo Afrika bado na miaka 3 anataja ni nchi fulani. Alafu hata uijui, yani wewe haujawahi kusikia.
Kuna katoto kali trendi kule, ilikuwa ni Bukoba.
Kale kabukoba kale kwa anataja na kingine sikapo Arusha.
Marais wote duniani.
Na kapo kingine ka Arusha tena. Acha kale kwa Ivani sijui kale. Acha kale ka Ivani kale keupe kale kwa ananyoa si nini. Kuna kingine Arusha tena kadogo, si miaka 3. Kale ndo hatari sasa kale.
Ni balaa. E bwana, tumsikilize hapo Tiffah akiombea vitu mbalimbali. Leo kaombea vyakula, majenereta, injini, kaombea mavazi, kaombea vitunguu, masufuria, manyanya.
Vitunguu, nyanya.
Tumsikilize Tiffah hapo.
Thank you, God, for
Prayer time.
thank you, God, for the food. Thank you, God, for the engine. Thank you, God, for the power. Thank you, God, for the everything on the house. For the blanket, for the pillow, for my shoes, for my dresses. Thank you for God, for everything on the house. The food, the nyama, the onion, the tomato, everything. Amen.
Oh man, mama.
So kama ambavyo umemsikiliza hapo Tiffah anavyoomba na nini, kaja hapa chini kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Princess Tiffah kaja akaandika kwamba thank you God for the engine, the generator, akaweka vimaji fulani vya kucheka. Huyo hasa ameandika Zari.
Huyo ni Zari mwenyewe.
Kwa alikuwa anacheka kwamba mtoto huyu bwana anaombea mpaka mainjini. Akasema kwamba onions, tomatoes, my dresses, alafu akasema kwamba thank you for the everything. Amen.
Omen. Yeye amesema omen.
Kumbe amesema amen.
Omen.
Sasa watu kwa kweli wamekuja hapa, naona watu wanasema kwamba Tiffah, God is excited about your beautiful prayers to him, kwamba hata Mungu Bwana ana furaha kusikia maombi yako mazuri.
Yeah.
You will continue being blessed, kwamba siku zote utaendelea kubarikiwa.
Utaendelea kubarikiwa. Unajua mama yake kwa anajitahidi sana kuwalea watoto katika misingi ambayo na maadili yaliyo mema.
Unaona?
Unajua tulio wengi Mtoto tu kalale huko tutakutandika, nenda kalale. Unajua zile yani ameshakula, umekula nenda kalale. Kwa hata mtoto aelekezwe fanye, omba fanye hivi, familia ziwe nyingi.
Mshukuru Mungu.
Muombe Mungu, si ni nini.
Kweli bwana, hiyo umeongea point hiyo.
Kwa unajua wazazi wengine yani umeshakula, ameshakula, kalale ne kichukua, mwambie mwenzako naye mkalale, vitu kama vile.
Hasa wa Kitanzania hapa.
Lakini kidogo ukimwambia mtoto itakuwa ukishamaliza kula, mnaomba Mungu, mnalala.
Baada ya kula unaomba Mungu.
No. Kwa hapo nakuwa yaani Zari kikweli anajitahidi sana kulea watoto wake katika maadili na malezi ya kuwa na hofu ya Mungu.
Yeah. Kweli.
Hata kama sasa hivi ni kipindi cha lockdown makanisani hawaendi, lakini kidogo wajue kwamba kuna uwepo wa Mungu, kuna wanamwomba Mungu anafanyeje ni nini. Kwa mtoto unakuwa unajua kwamba kuna Mungu, kuna nini, kuna vitu kama vile.
Kweli.
Japokuwa baadaye inaweza kaja kwa babake akarudi katika sasa hivi unaona hapo anasali
Kizungu.
Kikristo, yani kama Mkristo.
Okay.
Lakini babake baada hapo tena akarudi katika dini ya Kiislamu kwa sababu babake
Mtoto anachagua. Ni ruksa yake kuchagua.
kuchagua dini.
Akiwa chini ya miaka 18 hapo hivi manake anaendeshwa na wazazi. Ndio maana sasa hivi labda yuko Nazari amekuwa Mkristo. Lakini akisha kufikisha miaka 18 anachagua sasa kwamba mimi niende wapi? Niende kwa baba au niende kwa mama au niwe mpagani.
Lakini unajua katika dini ambao watu ambao wana msimamo kidogo, yani mtoto wako kubadilisha dini anaweza kafukuza hata nyumbani, ni dini ya Kiislamu. Kwamba wewe ile familia ni Waislamu wote, babako ni Muislamu na wengine ndugu zako ni Waislamu, alafu wewe unataka hamia hamna, wako tayari kukufukuza hata kwenye familia kwa sababu umeenda kinyume na dini. Yani unajua inatakiwa yani ya ana haki ya kuchagua kisheria, akienda kisheria zaidi, kisheria sasa pale kwamba mimi naenda mahakamani, anaweza akawashtaki kwamba mimi na haki ya kuchagua, lakini inabidi ufuate misingi ambayo imewekwa ya wazazi.
Lakini mtoto ana haki ya kuchagua. Okay. Ya wazazi. Naona huyu hapa mwingine anasema kwamba thank you God for the food, for the nyama, for the tomato. Jamani Tiffah.
Wanachekesha sana, wanafurahia sana kiukweli.
Chekesha sana bwana.
Maombi yake ni hatari. Inaweza maombi fulani ambao wanasemaga maombi ya watoto ndio yanasikilizwa sana.
Huyu hapa anasema kwamba jamani Nillan, why are you hiding papa?
Kale kanaogopaga kale, ila akiamua kuchana chana kanajifanya koga, lakini akiamua kuchukua kisu pale wote wanakimbia.
Anaogopa ni kama angalia kamera hivi kakastuka.
Akiamua kuchukua kisu yule dogo yule, akiamua kuchinja chinja makoti manini masofa manini, lazima akimbie wote mle ndani, hadi mama yake. Wanamuogopa sana.
Kuna mmoja anasema kwamba beautiful, small things matter the most. Kwamba ni kitu kidogo lakini chenye maana sana, ni kitu kidogo lakini ni mtoto yule.
Kitu kidogo lakini chenye maana, chenye mashiko.
Watoto hawana dhambi.
Mtoto analelewa katika, yani ukimlea mtoto katika maadili yaliyo bora, hata kama baadaye sana maombi yake yanasikilizwa sana kuliko sisi.
Unajua huyu mtoto anasikilizwa sana, unajua.
Unajua sisi na sisi tunasikilizwa wakati wa shida ya yani ukisema Mungu wangu nimenolewa kupigwa, umefumaniwa na mke wa mtu, umeepuka kimbio, unafika unaanza kupumua, asante Yesu umenisaidia.
Tunamkimbilia Mungu wakati wa shida. Yaani hilo ndo tatizo letu tu.
Wewe ukikumbuka na Mungu amekataza usizini, alafu kwenda kufanya kitu kama kile, umenolewa kufa, unamkumbuka Mungu, unaanza kusali tena, ukisha mambo yakishakaa sawa unapotezea. Tumkumbuke Mungu wakati wa raha na wakati wa shida.
Kweli. Kwa sababu kwamba Nila anachungulia tu. Akaja vimoji fulani vya kucheka, yaani Nila ni maana.
Pigi ombi lolote,
Nila ni yaani huyu Nila ni maana huyu ni mkimya huyu dogo, ila mambo yake ni balaa.
mambo yake yani akiamua anafanya tukio kubwa, au sasa naomba Mungu, yeye akiamua anachana nini, anashusha TV anapiga chini, mamake atajua anafanyaje, analipaje au babake.
Kuna mmoja anasema kwamba the nyama part cracked my lips, kwamba ile part ya manyama ile imeumiza sana mbavu zake. Anasema kwamba hubby, yani husband, why are you hiding?
Anajificha.
Tiffah na Nila ni yule Tiffah anajificha sana yule.
Kanila ni kanajificha.
Anasema kwamba man baby so cute. Kuna mmoja anasema kwamba thank you God for the generator that saved you from load shedding. Kuna mmoja anasema kwamba man princess. Kuna mmoja anasema kwamba Tiffah Wazari. Kuna mmoja anasema kwamba man. Kuna mmoja anasema kwamba omen. Omen.
Omen.
Ndivyo alivyosema mwenyewe.
Yeah.
The nyama. Kuna mmoja anasema nimecheka sana ise. Kuna mmoja anasema kwamba man. Kuna mmoja anasema kwamba Nillan wachungulia nini? Njoo ununue unga wewe. Kuna mmoja anasema kwamba Nillan wewe. Kuna mmoja anasema kwamba man my princess. Kuna mmoja anasema kwamba for the nyama haha. Kuweka vimoji fulani vya kucheka sana. Hayo ni maombi jamani ambayo Tiffah leo kaamua kuomba. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.